Familia moja katika eneo la Maua Igembe Kusini, kaunti ya Meru, inalilia haki baada ya mama mjamzito kudaiwa kushambuliwa katika hatua iliyosababisha kifo cha kitoto hicho kikiwa kingali tumboni. Familia hiyo inasema madaktari walilazimika kufanya upasuaji ili kumtoa mtoto huyo aliyedaiwa kufariki baada ya mwanamke huyo kushambuliwa na mwanamke mwingine katika soko la Maua.
Ni kilio cha kumpoteza mwanaye siku chache tu kabla ya kuzaliwa. Sahara Jamaa ambaye ni mfanyabiashara katika soko la Maua anasema anapitia katika hali ngumu.
Sasa mimi iko mimba miezi 9. Sasa watu napiga sana na shida iko mingi.
O, maneno yenye imetendeka ndo nasikia uchungu kama mama. Ile nilikuwa nataka ni haki itendeke, iangaliwe, isiangaliwe kabila, isiangaliwe pesa, iangaliwe haki. Na hii bendera inasimamia kila mtu, haisimamii kabila. Hiyo ndo tunataka wamama wale wako hapo Maua, Meru County, tunataka haki itendeke. Mtoto amekufa, mama ameumia.
Familia ya Sahara inasema itahakikisha haki inatendeka licha ya kwamba aliyetenda unyama huo hajakamatwa.
Huyo mama tumeshika yeye tukapeleka kwa station custody police. Hiyo maneno sasa, sisi tukasikia uchungu sana, vibaya sana. Hiyo maneno tunataka tupate sheria, mpaka tukaenda tukapigia lawyer huko Nairobi na madaktari tukaleta mpaka hapa tupate justice tu haki.
Such people should be taken to books and the law should take its stand.
Uchunguzi umebaini kuwa mtoto aliyekuwa tumboni mwa Sahara alivunjika fuvu na kulikuwa na matone ya damu tumboni na ubongoni.
Tumepata ya kwamba alikuwa na damu kwenye tumbo, hiyo kwa kizungu tunaita hemoperitoneum. Kwa ubongo tumepata pia kulikuwa na damu ambayo ilikuwa imejaa.
Shughulikia mama wakati alipokuja kwetu, tukamfanyia operation ambayo tuliweza kumsaidia yule mama, na tunapoongea kwa sasa mama ako katika hali mzuri.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.